Vya makumbusho, naona mtu anafungua anatoka. Namuuliza nani, ambiwa nyumba za serikali hizi. Mungu tuna malaika wanasema asife leo, radi ikipiga subiri kidogo. Mwache labda anaweza akatubu akachukia CCM, tumpe uhai wa kuishi. Sasa watu wa Korogwe, leo tumekuja na ujumbe mkubwa wa no reform no election. Ujumbe huu mimi kama mwalimu nitawasaidia. Maana yake nini? Maana yake Chadema tumechoka na uchaguzi wa maigizo. Nyinyi tukikaa wote huko bao huko vijiweni, tukiongea kuhusu uchaguzi, mna maneno yenu mnasema hivi, hawa CCM bwana, upige kura usipige kura wameshashinda. Kweli si kweli? Wangapi wanajua maneno yapo mtaani? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Kule makamanda vipi? Nyinyi hamsiki hamko Tanzania au nyinyi wa Malawi? Swali la pili, tukiwa mtaani na nyinyi mnasema hivi, hata tukichagua upinzani CCM wataiba tu. Hayo mnayoongea kweli si kweli? Nyosha mkono kama ni kweli. Watanzania wanajua hilo neno lipo. Shusha. Safari hii CCM sio kuiba tu. Safari hii na CCM na uchaguzi wenyewe hautaki. Tukiweka mgombea hapa, CCM wanahakikisha mgombea haingii kwenye sanduku la kura, wanamuondoa mapema. Walifanya hivyo 2019, wakafanya 2020 na mwaka jana 2024 wamefanya. Wameondoa wagombea wenu wa vijiji na mitaa, wameondoa wagombea wa udiwani, wameondoa wagombea wa ubunge kwenye miaka hiyo mitatu tofauti ya uchaguzi. Wangapi mnakubaliana walifanya na hilo jambo lipo ni la kweli? Nyosha mikono juu. Sawa, shusha mkono. Sasa sisi Chadema sio kwamba ni wanyonge. Mimi unaniona hapa nimekuwa diwani miaka 10. Na kule Dar es Salaam kwa matajiri wa Kinondoni, manispaa ya Kinondoni, ile Masaki ile Oysterbay, mimi nimekuwa kule meya miaka. Nikatoka Kinondoni nikaenda kuwa meya Ubungo, halmashauri mpya pale kwenye stendi ya Magufuli ile. Mimi ndo muasisi wa ile halmashauri. Ofisi ya halmashauri iwe hapa, mkurugenzi akae hapa, madiwani pale, manesi pale, walimu pale. Kwa miaka 10 ya udiwani na miaka 5 ya umea, mimi najua kuchaguliwa na madaraka matano, na kila mtu anajua anayechaguliwa kidogo anapata uweni, iwe ni mbunge iwe ni diwani. Kweli si kweli? Lakini ukiona eti ambaye amekuwa mbunge, mimi ambaye nimekuwa diwani na meya, imefika stage hatuendi kwenye uchaguzi, mjiulize kwa nini? Na kuna marupurupu na malipo kibao, si ndio? Tunachokataa mara zote tukichaguliwa lazima baadhi ya watu wafe. Maana mimi nikija hapa nikitaka ubunge Korogwe, naongea na nyinyi, nawapa sera, mnanielewa, mkinielewa nawaambia tunaenda pale halmashauri, hakikisheni natangazwa, watu wote wa Korogwe tunahamia pale halmashauri. Kweli si kweli? Na CCM inajua haishindi, inampigia RPC, tunaomba msaada huku hali tete, wananchi washasogea. OCD kimwilimwili, wanakuja pale naviona mabomu wamenuna hivi, ugonjwa kama hujui. Mkurugenzi ndani anawaambia hapa Korogwe bwana, hali ni tete. Shehe Mahonge au Shehe Hoza ashashinda wa Chadema. Huyu mbunge wenu huyu wa CCM kapigwa. Wanamwambia mkurugenzi, usitangaze kwanza, tunaandaa mazingira hapo, mtangazo wa CCM utatoka salama. Wanapiga tena simu kwa OCD, sasa sogeza sogeza gari hapa, hali ni mbaya. Nyinyi wananchi mko nje, kuna mawili tuwe wanyonge wa mtangazo wa CCM wakimbie na matokeo, au wananchi tuamue liwalo na liwe, tuchome halmashauri, tupige wale polisi, tupigwe risasi, tupigwe mabomu, mtu wa Chadema ashinde. Ukiona mimi natangaza na kuwa diwani, sio la mama. Wawili wametolewa utumbo hapo. Polisi anashika bunduki, rudi, anasema sirudi. Piga mabomu hapo, wananawa.
Baki watu wanasema mtatu huu hapa. CCM wanasema polisi waambie jamani, hali ni mbaya. Tumejaribu kila namna tumeshindwa. Kinyonge, mkurugenzi ndio basi mtangaze. Ndio unasikia bwana huyu mbunge wa Chadema. Sasa sisi Chadema hali hiyo hatuifurahii. Kwa nini kila ninapokuwa mimi diwani, kwa nini ninapotaka ubunge wewe mwananchi ufe ndio mimi niwe mbunge, navaa koti naingia Dodoma bungeni, lakini kule kuna damu za watu kwenye ubunge wangu? Hiyo ni sawa si sawa? Tunataka nchi ya kistaarabu. Nishinde mimi Chadema niwe mbunge, asife hata panzi. Inawezekana? Haiwezekani? Sasa Chadema ndio ajenda yetu hiyo. Tumesema mnataka mechi, ndio wekeni mazingira mazuri ya mechi, lakini hata hii tu ya kuambia hatutaki uchaguzi wa kibabaishaji, na ile CCM hawataki, wananuna. Tukienda uwanjani na mambo ya polisi wasifanye uwanja huo, wazuie. Hii wamerogwa hawajarogwa? Tunapita nchi nzima tunasema tunataka uchaguzi wa kistaarabu. Hivi kati ya sisi na CCM nani anataka nchi hii iingie kwenye machafuko? Kati ya sisi na CCM nani anataka nchi hii tupoteze amani? Kati ya sisi na CCM nani anajali wananchi wasife kwenye uchaguzi kila miaka mitano? Wenzetu hawataki, sio staarabu. Yaani sisi tumeingiwa na Roho Mtakatifu, hatutaki damu ya mtu kuliko mtu afe niwe mbunge. Mimi sitaki huo ubunge, wewe unanuna. Wewe umerogwa hujarogwa? Sasa na wenzetu wa polisi na wenzetu walimu na